Maelfu ya Wapalestina wameondoka eneo la kaskazini mwa Gaza baada ya Israel kuwataka waondoke ndani ya masaa 24 kabla ya kuanza operesheni ya ardhini kuwasaka wapiganaji wa Hamas. Hata hivyo, DW inaripoti kuwa kundi hilo la Hamas limewataka wakazi hao kutohama kwenye majumba yao. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kwamba wiki nzima ya mashambulizi ya mabomu ni mwanzo tu wa operesheni katika ukanda wa Gaza baada ya zaidi ya watu 1300 kuuawa kwenye uvamizi wa Hamasi dhidi ya Israeli Jumamosi iliyopita. Israeli inadaiwa kuwa wengi waliouawa baada ya wapiganaji wa Hamasi kuvunja mpaka waliolindwa kwa nguvu kubwa za kijeshi walikuwa ni raia wa kawaida. Zaidi ya masaa 24 yaliyopita, jeshi la Israeli linasema lilifanya msako ndani ya Gaza kujaribu kuwaondoa wale wanaoitwa magaidi na kugundua walipo watu waliopotea, likimaanisha mateka waliochukuliwa na Hamasi. Hadi sasa watu zaidi ya 1900, wengi wao ni raia na zaidi ya 600 kati yao wakiwa watoto, wameshauawa kwenye wimbi la makombora ya Israeli yaliyotupwa huko Gaza, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Palestina. Jeshi la Israeli linasema Hamas iliwachukua mateka watu wapatao 150 wakiwemo raia wa Israeli, wageni na wale wenye uraia wa nchi mbili na kuwapeleka upande wa Gaza. Kundi hilo la wanamgambo lilisema jana Ijumaa Oktoba 13 kwamba watu 13 kati ya mateka hao wameuawa kutokana na mashambulio ya anga ya Israeli. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena, ambaye alitembelea Israeli jana Ijumaa, anasema Hamasi inawatumia wakazi wa Gaza kama ngao kwao. Mimi ni Ezekia Mtere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.